Kumbuka ameacha familia nyuma inamtegemea. Kumbuka ana wazazi wake wanamtegemea. Kwa nini usiende na utaratibu mzuri? Nyang'anya zile nyavu, lakini lete mbadala, wape nyavu zingine, hata kama watalipia. Mimi kwa kweli siungi mkono hiyo operesheni, ni uchungu kwa sababu na mimi na ndugu zangu wako kule. Kwa hiyo ninaomba mnapochoma yale sijui makokoro sijui kitu gani, mimi ninaomba peleka nyavu zingine. Ameongea hapa wasomi mlioko huko, msifanye kazi kama watu ambao hamkwenda shule. Mheshimiwa Rais amewaweka hapo ili muwasaidie Watanzania, ili msaidie sekta hiyo. Kwa kweli hatuungi mkono uvuvi haramu huo kwa kweli, lakini ile operation namna mnavyoiendesha kwa kweli haitendi haki kama binadamu wengine. Kwa hiyo hilo mimi nilikuwa ninaomba sana, lakini kuna jambo lingine hili la kuwabandika ng'ombe moto. Jamani, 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 chuma cha moto kwenda kumbandua ng'ombe na kumfanya awe na kidonda. Mimi nimekutana na ng'ombe ana kidonda hakiponi. Hebu ninaomba mtafute namna ya kuweka chapa wale ng'ombe. Jamani, kwanza tunaharibu ile nini ngozi ile inaharibika ile, alafu ng'ombe anakonda. Mimi ninaomba sana Mheshimiwa Mpina, wataalamu wapo, mmesoma kwa kweli, tafuteni namna ya kutia chapa. Ni kweli tunajua tunataka tudhibiti ng'ombe wanaotoka katika nchi jirani, lakini ni lazima, kwani mtu akisajili ng'ombe wake akasema Mlata ana ng'ombe 100, kesho mkimkuta ana ng'ombe 200, si atajieleza kawapata wapi? Tafuteni namna basi, wawekeni hata vidani, wawekeni kitu chochote wale ng'ombe jamani, tusiwatete jamani, tusiwatese. Kwa hiyo hilo mimi nilikuwa naomba. La mwisho, sisi tulikuwa tunapokea ng'ombe kutoka Meatu, Maswa, wanakuja pale Singida kupakia, mabehewa yalikuwa yanapakia kupitia hii reli ya hapa Manyoni, lakini siku hizi usafirishaji wa ng'ombe umekuwa ni mgumu kwa sababu ile treni haiendi tena. Sasa sifahamu mna mawasiliano gani na sekta ya uchukuzi ili kuwapunguzia ng'ombe msafara mrefu, wengine wanafia njiani, kwa sababu ile reli ilikuwa inarahisisha sana yale mabehewa kupakia ng'ombe wengi, lakini na sisi Singida tulikuwa tunaweza kupata. Boresheni ranchi zenu. Hapa ukienda Kongwa kwa Mheshimiwa Spika, yale majani yanaota mpaka yanakauka, hakuna chochote kinachopatikana. Wekeni utaratibu, mtu akiingiza ng'ombe mmoja mwambie kiasi fulani, mtu alete ng'ombe wake alishe, kusanya hela, mwekee maji pale, alipie kama kuna matibabu. Hebu fanyeni biashara, fanyeni kisomi. Mheshimiwa Spika, mimi naunga mkono hoja.
Asante sana sana Mheshimiwa Martha Mlata. Msingi wa hoja yake, fanyeni mambo kisomi jamani, sio ngumi mkononi, sio ng'ombe anachomwa na chuma cha moto, anachomwa kwenye paja namna hii mpaka anapata kidonda. Hata wazee wangu wa Kigogo wale wa zamani walikuwa na namna ya kumtambua huyu ng'ombe wa nani, huyu ng'ombe wa nani. Hata sisi ukoo wetu tuna chapa ya kwetu wenyewe, lakini kwenye sikio, sio kwenye. Sasa hawa mavetenarian wa leo hawa wanazidiwa na wale wazee wangu ambao hawakusoma hata ngumbaru. Mheshimiwa Saidi Kubenea, mwisho atakuwa Mheshimiwa Innocent Bilakwate.
Dakika 10 Mheshimiwa.
Ndio, dakika 5 za kwako na za Anna Gidari ya dakika 10.